Mapato yaliyokusanywa na TPA tu kwa kipindi cha Julai 2023 mpaka Juni 2024 ni trilioni 1.4. Na kulingana na taarifa mbalimbali za kiuchumi, mchango wa sekta ya bandari mpaka sasa, ambapo ukichukua mapato yanayokusanywa na TPA pamoja na TRA na taasisi nyingine, yanafika mpaka asilimia 40 ya mapato yote yanayokusanywa nchini. Aidha, kwa mujibu wa taarifa za TRA, mapato yanayotokana na ushuru wa forodha yameongezeka kwa asilimia 18 kutoka wastani wa bilioni 850 mpaka shilingi trilioni 1 kwa mwezi. Pili ni mchango katika ajira nchini. Pamoja na sekta ya bandari kuchangia katika mapato ya nchi, sekta hii huchangia kutoa ajira za moja kwa moja kwa taasisi za umma na zile binafsi zinazofanya kazi bandarini, ambapo zinaajiri watumishi wanaotoa huduma bandarini. Nitoe mfano mdogo. Kwa siku magari yanayoshushwa na kutolea nje ya bandari ya Dar es Salaam ni wastani wa magari 600 na wastani wa magari ya kubeba mizigo 1500 huingia kupakia na kushusha mizigo bandarini. Ni sawa na wastani wa ajira za madereva peke yake 1600 kwa siku. Aidha, kuna kampuni za mawakala wa forodha zaidi ya 500 zinazofanya kazi bandarini, nazo zimetoa ajira kwa Watanzania. Pia sekta ya bandari imetengeneza ajira zisizo za moja kwa moja, ambapo wananchi hujipatia vipato kwa kutoa huduma mbalimbali kwa wananchi na shehena ambazo zinapita katika bandari zetu. Kwa mfano, mafuta yote yanayotumika kusafirisha magari ambayo yanatoa mizigo katika bandari ya Dar es Salaam yanaongeza ajira kwa wafanyabiashara ambao wanafanya biashara ya mafuta, lakini wanauza vipuri vya magari, mitambo, nao wanatoa huduma kwa wafanyabiashara wote ambao wanatumia bandari zetu, huduma za kifedha, kuchapisha nyaraka, chakula na vinywaji. Na hii ni kwa mizigo ambayo inatoka Dar es Salaam ikipita maeneo mbalimbali ya Tanzania, lakini pia mpaka kwenda katika nchi ambazo zinatuzunguka. Lakini mchango katika kuhakikisha usalama wa nchi. Ili kuhakikisha kwamba sekta ya bandari inachangia katika ukuaji wa uchumi na pato la taifa, maeneo ya bandari yanatakiwa kuwa na usalama unaokidhi viwango vya kitaifa na kimataifa. Hali hii huwajengea imani ya uhakika wa watumiaji wa bandari kuwa shehena na mali zao ziko salama chini ya usimamizi wa Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania. Ili kudumisha hali ya ulinzi na usalama katika bandari zetu na maeneo yote ya bandari, TPA inashirikiana na vyombo vyote vya ulinzi na usalama katika kuhakikisha kwamba bandari zetu zote zipo salama. Aidha, TPA imejipanga kuhakikisha kuwa kuna udhibiti wa hali ya juu ya usalama wa mazingira kwa kutekeleza sheria na miongozo mbalimbali ya nchi na ile inayotolewa na taasisi za kimataifa kama IMO kwa lengo la kudhibiti uchafuzi wa mazingira.